Baraza la Usafiri la Ushauri la Watumiaji Huduma za Usafiri wa Anga ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya usafiri wa anga yenye lengo mahususi ya kulinda na kutetea watumiaji wa huduma za usafiri wa anga. Maonyesho haya ya mwaka huu yamekuja na theme ambayo ni nzuri nzuri kweli kweli, na tunawapongeza waandaaji TanTrade kwa kuja na theme hii, kwa sababu theme hii inaendana na kile ambacho sisi tumekuwa tukikifanya na kupigania kila siku. Tunasema Tanzania mahali sahihi salama pa biashara na uwekezaji. Sisi huwa siku zote tu katika maonesho mbalimbali, katika utekelezaji wa majukumu yetu tumekuwa tukilenga hasa kufanya promotion ya Destination Tanzania, kwa maana ya kuhakikisha watu mataifa mbalimbali, watu wengi zaidi wanakuja kutembelea hapa nchini kwetu, iwe ni kwa utalii, iwe ni kwa ajili ya biashara, iwe kwa ajili ya medical, iwe kwa ajili ya kupitisha bidhaa zao. Kwa hiyo sisi tumekuwa tunajitahidi promote Destination Tanzania kwa sababu kupitia hilo tunahakikisha wananchi au watu wengi au nchi yetu kwa ujumla itafaidika na ujio wa watu hawa kwa namna moja au nyingine. Wapo ambao watafaidika moja kwa moja, wapo ambao watafaidika kwa namna moja nyingine. Lakini kubwa tunapongeza, hatuwezi kuacha kupongeza serikali juu ya jitihada mbalimbali ambazo serikali imekuwa ikifanya. Siku na mchana serikali inajitahidi kuifungua nchi yetu, kutafuta wawekezaji, kutafuta fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wananchi pia kusapoti jitihada hizi, kwa maana ya kila mmoja wetu anao wajibu wa kuangalia namna gani anaweza akafaidika na miradi inayoendelea. Tunafahamu hivi karibuni shirika la ndege la Tanzania lilileta ndege ile ya mizigo. Kwa hiyo ilipaswa kila mmoja wetu, kila Mtanzania macho na masikio yake aweze kujielekeza kuangalia namna gani atafaidika na ile ndege. Tunafahamu serikali inajenga miundombinu mbalimbali ya viwanja vya ndege. Kuna makandarasi pale. Unaweza kusema mimi sio lazima nikashiriki moja kwa moja, lakini kuna makandarasi, labda tuchukulie mfano ukiwa unatoa huduma ya chakula pale, unaweza ukaenda ukajua kwamba kuna mradi unaenda kuanza kule, ukachukua hatua ya kwenda kwa wale wakandarasi, ukashauriana nao kuona namna gani unaweza kusupply chakula kwa wale wakandarasi wako pale. Kwa hiyo lazima kuna namna ambayo kwa namna moja au nyingine miradi hii tuache kuibeza, tuache kubeza wawekezaji ambao wanakuja, kwa sababu wanakuja na fursa nyingi ambazo kila mmoja wetu anaweza akafaidika nazo. Ni kweli hata hao wanaofahamu haki zao nikiri tu hazifahamiki katika ukubwa wa aina ile ambao unatakiwa kufahamika. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha wanafahamu, kwa sababu unaweza ukafahamu haki zako lakini usifahamu kwamba unajua bwana, mimi hapa ni katika swala hili mimi nina haki, lakini usifahamu mahali gani au utaratibu gani unapaswa kuufuata ili uweze kulinda hiyo haki yako. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kupitia maonesho kama haya na tunawakaribisha wananchi wote waweze kutembelea banda letu lililopo katika Jakaya Kikwete, chumba namba 7, tuweze kuwafahamisha hizi haki, waweze kufahamu haki zao, lakini pia waweze kufahamu utaratibu wa namna gani wanaweza wakadai hizi haki zao. Lakini pia tunasema sekta ya usafiri wa anga ni sekta salama sana katika njia za utumizi kulinganisha na sekta nyingine za usafiri. Na hii inakuja mahususi kutokana na taratibu ambazo zimewekwa zenye lengo la kuhakikisha sekta inaendelea kuwa salama. Kwa hiyo kwa unapokuwa unatekeleza ule wajibu wako, maana yake unahakikisha sekta hii inaendelea kuwa salama. Nikichukulia mfano unapaswa kufuata masharti ambayo unapewa na wale watoa huduma wakiwemo ndani ya ndege, ikiwemo kutoingiza vitu ambavyo haviruhusiwi. Tunafahamu kwa wasafiri wengi unakati unasafiri unaweza ukawa na perfume, marashi yale mbalimbali ambayo hayaruhusiwi, kwa sababu hivi vimiminika hivi vinakuwa vina vichocheo ambavyo vinaweza vikasababisha moto vikiwa exposed katika temperature ya aina fulani. Kwa hiyo ni wajibu wako kufahamu ni kimiminika gani hakipaswi kuingia katika ndege, lakini pia hata ujazo, kwa sababu sio unaweza ukawa una ujazo chini ya una perfume yako yenye ujazo chini ya mililita 100 hivi, hizi zinaruhusiwa kuingia ndani ya ndege. Kwa hiyo Wapo pale uwanjani unaweza kukutana na mtoa huduma ambaye hafahamu vizuri haya masharti. Kwa tunakuja tunaelimisha kwamba hata pamoja nikiwa na perfume yangu hii, lakini haijafikia ule ujazo ambao hauruhusiwi kuingia ndani ya ndege. Kwa vitu kama hivyo ni vitu ambavyo tunasaidiana na tunashukuru vyombo vya habari mtakuwa pamoja nasi kuweza kusambaza neno hili kwa Watanzania walio wengi ili waweze kufahamu zaidi wajibu wao pindi watumiapo usafiri wa anga. Nikiri kwamba elimu bado kazi kubwa inahitajika kufanyika, kwa maana tunahitaji watu wengi zaidi waweze kufahamu, na kama tunavyofahamu sote swala la elimu ni endelevu. Unaweza leo wakawa mtu ameisikia, kesho unahitaji kumkumbusha tena na tena. Kwa ni kazi kubwa ambayo inahitajika kufanyika, kwa maana elimu lazima iendelee kutolewa kutwa kuhakikisha watu wengi zaidi wanapata hii elimu. Lakini pia tunaendelea kuwakumbusha pia hata wale waliopata elimu waendelee kukumbuka mambo mawili matatu, kwa sababu kuna mazingira ambayo yanapelekea baadhi ya sheria, taratibu huwa zinabadilika. Kwa unahitaji elimu ni swala ambalo haliwezi likatolewa ndani ya kipindi kimoja, haliwezi likatolewa ndani ya muda mchache na likakamilika kwa ule ukamilifu wake. Kwa kupitia maonesho mbalimbali kama haya, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia mikutano ya wadau, huwa tunafanya kwa lengo la kutoa hii elimu kwa umma, kwa elimu kwa watumiaji ili waweze kufahamu masuala mbalimbali. Lakini pia kupitia mambo kama haya tunapokea maoni pia, kwa sababu miongoni mwa majukumu letu ni kutoa kushauri serikali namna gani wanaweza wakaboresha. Kwa hiyo kupitia maonesho haya tunakuwa tunapokea maoni, malalamiko au makwazo yoyote ambayo mwananchi anaweza akawa ametokea nayo, then sisi tunaweza tukaifikisha hayo maoni yake katika vyombo ambavyo vinahusika.